Hello, ebana mambo vipi mwana Universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo nimekuletea habari kuhusiana na vyama vya siasa vinavyopingana hususani kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na CCM. Mbunge wa Singida Jessica David, ambao tunajua ni mbunge wa viti maalum kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ametembelea kunako mkoa wa Singida na kuzungumza na wananchi wakazi wote wa mkoa wa Singida. Amezungumza pia kupinga vikali kuhusiana na no reform no election, ambayo ni kauli mbiu iliyotolewa na mkakati ambao umetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuwa watazuia uchaguzi pasipokuwa na mabadiliko. Ni kitu ambacho yeye ameenda kukizungumza kwa wakazi wa mkoa wa Singida na kuambia kuwa jambo ambalo haliwezekani ni kupinga uchaguzi. Ni nyie mchague mnaenda kuchagua au mnaenda kupinga uchaguzi. Lakini pia kuna jeshi la polisi limejiandaa kwa ajili ya kulinda na kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa yule ambaye anasema hakutakuwa na uchaguzi, basi atakuwa anawadanganya wananchi. Huyo ni mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ameenda kuzungumza hicho kitu na kupinga kila ambacho kimewekwa na chama. We mtazamaji na mimi tunazidi kufuatilia mambo mengi sana na kutaka kujua ni yapi ambayo yanajiri mpaka sasa hivi kutokana na mvutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na CCM. Ni vyama viwili tu ambavyo vinapingana, lakini kwa wengine kama CUF, UDP, NCCR Mageuzi ni vyama ambavyo vimetulia na vinajiandaa na mchakato mzima kwa ajili ya kushiriki uchaguzi Oktoba 2025. Lakini Chadema bado wako pale pale, na hivi karibuni tumepata taarifa kuhusiana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye amekamatwa na jeshi la polisi mpaka sasa hivi ameshikiliwa. Tumepata taarifa, ni taarifa ambazo tunakuletea kwenye video ambayo inafuata hapa chini. Tumefuatilia kwa kina kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi huko aliko. Lakini tujue tu pia kuna G55 ambao pia ni wagombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wanagombea ubunge pamoja na udiwani. Walijitenga pia kutengeneza mikakati yao ya kushiriki. Ni vitu tu ambavyo vinajitokeza kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Naomba nikuachie hii clip basi uweze kusikiliza ni kipi ambacho kilijiri baada ya huyu mbunge wa viti maalum kwenda kuzungumza na wakazi wa mkoa wa Singida kuwaelezea kuhusiana na no reform no election, kitu ambacho kimewekwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa ajili ya kuzuia uchaguzi. Asante sana, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii ya Mzawa Media, basi naomba nikualike uweze kusubscribe ili siku nyingine tunazokuwa tunaleta habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Lakini pia nakuletea hii habari ya Tundu Lissu ambapo amekamatwa na jeshi la polisi. Tumejaribu kufuatilia, tumeongea na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nitakupa taarifa ambazo zitakuwa zimeendelea mpaka sasa, lakini tunaelekea katika uchaguzi. Jiandae kwenda kumpigia rais, wa bunge pamoja na madiwani. Asante sana, naomba nikutakie siku njema.
Naendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa Jeshi la Ulinzi na Usalama. Wametusaidia kutoka tulikotoka Nduguti nyumbani kwangu mpaka kufika hapa. Wako vizuri kweli kweli. Naomba mwapigie makofi kwanza. Hivi kwa jeshi hili ambalo mmeliona hapa, kuna mtu atazuia uchaguzi mwaka huu? Kuna mtu atazuia uchaguzi mwaka huu? Jeshi limejipanga na liko imara. Nawashukuru sana viongozi wa jeshi la polisi. Ndugu viongozi, naomba nitumie fursa hii ya kipekee sana na kwa heshima kubwa kuwashukuru wananchi wa kata ya Mwanga. Nataka niwaulize jambo moja. Hivi si mmesikia kwamba kuna watu wanasema mwaka huu hakuna uchaguzi? Nataka wananchi wa Mkalama mniambie, uchaguzi utakuwepo hautakuwepo? Uchaguzi utakuwepo hautakuwepo? Kwa sababu mkisema uchaguzi hautakuwepo, kuna mambo kama haya tutashindwa kuyafanya. Amani ya nchi yetu itavurugika. Nataka nijue ni wangapi wanasema kwamba uchaguzi utakuwepo. Fungeni mikono juu. Waandishi chukueni hiyo. Waandishi chukueni hiyo. Pungeni mikono, pungeni mikono. Tunamwambia Samia Suluhu Hassan, uchaguzi upo mama. Uchaguzi upo mama, msichoke, rudisha. Pungeni Rais anawaona, rais wa nchi anawaona kwamba uchaguzi upo na utafanyika kwa amani na hakuna kuzuia uchaguzi. Mwanga! Mimi ninaamini jambo moja. Katika uchaguzi huu unaokwenda kufanyika mwaka huu, iwe jua iwe mvua, katika mkoa wa Singida Mkalama inakwenda kuongoza kutoa kura kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu ya kazi kubwa ambayo anaifanya. Nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama amepambana sana. Kwa mimi nawaelewa sana hawa ambao wameamua leo kufanya maamuzi haya. Ninaomba wote ambao mna kadi zenu, nimemwalika kiongozi hapa wa serikali wa Chama cha Mapinduzi. Wewe una uongozi gani? Una uongozi gani? Wewe ni mwenyekiti wa serikali au wa chama? Wa matawi? Ninaomba mkabidhi kadi zenu zote. Na mimi nataka niwaambie hii ni ishara njema ya kwamba Mkalama mnakwenda kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi binafsi namuunga mkono sana, sitaki kuwaficha, wala huu sio uongo, liko wazi 100%. Na nitawaambia kwa nini, na nimeshawaambia lakini nitasisitiza. Wale wote wenye kadi sogeeni mbele hapa leo mbatizwe. Mama amelalamika, amesema kwamba amepoteza, anaona kwamba yeye anataka mko ngapi? Haya, kadi zenu ziko wapi? Kuna chama gani? Na chama gani? Na kafu mpo? Njooni basi. Kuhusiana na wilaya ya Mkalama, jimbo la Mkalama, kura za mkoa huu kuongoza kutoka Mkalama, hili naweza kubeti na mtu yoyote kwenye uchaguzi huu. Mimi nataka niwaambie jambo moja. Inawezekana mkawa mnalaumu, lakini kumbe kuna namna moja au mbili kero zenu hazifiki mahali husika. Mimi ninajua kero zenu nyingi zilizoko hapa, na ndio maana leo nimekuja hapa. Nilivyoambiwa kwamba kuna shule ambayo unaenda kufanyia mkutano haina hata maji, nikauliza maji kupeleka kwenye hiyo shule ni kiasi gani, nikaambiwa ni milioni 2,400,000. Nikasema nawapa milioni 3 na ufundi umalize kesho. Viongozi wangu, wasaidizi wangu, ninaomba mnikabidhi shilingi milioni 3, nikabidhi kwa uongozi wa kata hii. Nataka mpaka wiki moja inayokuja hapa maji yaingia kwenye hii shule.